Rama K Online.
Bahati anazidi kuset standards kutokana na hiki ambacho anakifanya hususan kwa mke wake Diana Marua. Juzi nimekuletea habari kuhusiana na issue ya Bahati kwenda kulipa mahari, dowry payment kwa wazazi na nyumbani kwa kina Diana Marua, na kuna clip ambayo ilikuonyesha akiwa anafanyiwa maombi baada ya shughuli nzima kukamilika. Juzi kati Bahati alikuwa ni moja kati ya watu ambao pia aliwafurahisha Wakenya hususan baada ya kuweka picha yake pamoja na Diana Marua kwenye billboards kama matangazo fulani hivi, lakini ilikuwepo ni njia ya kuweza kusherehekea miaka 7 kwenye ndoa yao. Sasa hivi Bahati tena amekuja vitofauti mzee. Unaambia kwamba sasa hivi Bahati amemnunulia Diana Marua gari aina ya Range Rover Vogue Autobiography. Hili ni gari ambalo thamani yake mpaka sasa hivi ni shilingi milioni 19 pesa za Kenya, na gari ni rangi ya blue, na kuna clip ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ikimuonyesha Bahati akimkabidhi funguo za gari Diana Marua, na humo ndani akasema kabisa kwamba hii gari ni ya kipekee, Kenya nzima hamna gari nyingine, ipo hii moja tu. Hii Range Rover Vogue Autobiography anasema kabisa kwamba ipo hii tu na inamilikiwa na Diana Marua. Hii ni kwa mujibu wa Bahati mwenyewe, na ukicheki fresh kabisa ni video ambayo inaonyesha namna gani Diana yuko so excited na kuna namna ambavyo anashindwa kama kucontrol emotions zake, yani kama amechanganyikiwa fulani hivi, amefurahia, machozi ya furaha yanamtoka. Bahati design kama jaribu kutuonyesha kiundani pia kuhusiana na undani wa gari hilo, interior design, anasema kabisa kwamba iko special design kwa rangi ambayo I think ni Diana atakuwa anaipenda, rangi fulani hivi nyekundu nyekundu fulani hivi. Anyway, wewe jua kabisa kwamba kuna mwamba ambaye amezawadiwa gari ya shilingi milioni 19. Nilikuwa napita kwenye comment section alafu nikakuja kuona Wakenya wana comments nyingi sana ambazo sitokaa nikazigusia, ila na wewe pia utakuwa na comment yako. Ni gani hiyo? Drop pale chini twende sawa.